Jinsi gani haki za binadamu zinaheshimika. Sasa tuligundua mambo kadha wa kadha, lakini makubwa ni masuala ya mikataba ya ajira. Wafanyakazi wachache sana wana mikataba ya ajira na imeshuka ukilinganisha na mwaka jana. Kwenye ripoti yetu ya mwaka jana ilionyesha kwamba asilimia 84 ya watu tuliowahoji walikuwa na mikataba ya ajira, lakini mwaka huu ni asilimia 59, yani imeshuka kutoka 84 mpaka 59. Pia tumegundua kwamba masuala ya muda wa masaa ya kazi, wafanyakazi wengi wamelalamika kutokupewa fedha ya ziada kwenye masaa ya ziada au kutokulipwa kabisa wanapokuwa wamefanya kazi kupita kiasi. Kuna makampuni ambayo yanafanya kazi wafanyakazi wake masaa 12, masaa 13, 10 mpaka 14. Lakini ukiangalia sheria ya kazi inasema mfanyakazi afanye kazi masaa 8 tu kwa siku au masaa 40 kwa wiki. Kwa hiyo tumegundua bado hali inaendelea kudorora. Lakini kitu kikubwa pia ni swala la Uviko 19, kwa sababu mwaka jana kama mnakumbuka ndio ilikuwa kipindi ambacho Uviko 19 kwetu ilikuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo makampuni mengi yalifungwa, kwa hiyo wafanyakazi wengi walikosa ajira, wafanyakazi wengi walipunguziwa mishahara yao, wafanyakazi wengi walivunjiwa haki zao kwa sababu ya Uviko 19. Kwa mfano kuna walimu wa shule za binafsi, kwa sababu shule nyingi za binafsi zinategemea ada ili iweze kuendesha na kulipa mishahara. Wengi walikosa mishahara yao, wengine walicheleweshewa, wengine walikosa kabisa. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa. Tumeangalia pia masuala ya jinsia, tumeona kwamba wanawake wengi bado wako katika sekta isiyo rasmi. Wengi hawana mikataba ya ajira, wengi wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, na mazingira magumu hayo wanafanya kazi na wengine na watoto migongoni. Kwa hiyo hata haki za mtoto pia zimekuwa zikikiukwa kwenye kupitia hali hii ya haki za binadamu na biashara na hali ya ugumu wa maisha. Kwa hiyo haya ni machache ambayo tumeyaona kwenye ripoti hii. Sasa ripoti hii inakwenda wapi? Ripoti hii itakwenda kwenye taasisi za udhibiti kama taasisi ya OSHA, taasisi ya WCF, ile ya fidia, kwa sababu pia tuligundua masuala ya fidia. Ripoti hii tutakupeleka wizara inayohusiana na ajira, tutapeleka wizara inayohusiana na ardhi, inayohusiana na uwekezaji, tutazipeleka kwa ajili ya mapendekezo hayo yaweze kufanyiwa kazi. Lakini pia tutaipeleka ripoti kwa makampuni mbalimbali ambayo tumeona yana upungufu na hata ambayo hayana upungufu, ili yaweze kuendeleza zaidi kuheshimu haki za binadamu, hasa hasa haki za wafanyakazi. Na vile vile tutapeleka kwenye makampuni ya madini ambayo yanahusiana na uwekezaji, kwa sababu pia tumegundua pia kuna changamoto kwenye swala la watu kulipwa fidia wanapoumizwa na uwekezaji, lakini hata wafanyakazi wa kwenye hayo makampuni wamekuwa haki zao zikikiukwa. Asante sana. Kila haki imevunjwa kwa namna yake, lakini kikubwa ni masuala ya mikataba ya ajira za wafanyakazi na masuala ya haki za ardhi, utoaji wa ardhi na haki za kijinsia. Kwa hiyo kila kipengele kuna namna yake kimekiukwa kwa asilimia tofauti tofauti.
Watu kama watatu ambao walifutwa kazi kutokana na hili tatizo. Labda nyewe kama kituo cha sheria, labda taarifa hii mnawasaidia vipi wale ambao walikumbwa na hili tatizo? Hilo moja. Lakini pili, kuna suala la mikoa ya mmesema Manyara na Mtwara ambayo inaonekana wafanyakazi wanalipwa chini ya kile kiwango ambacho kimepangwa na serikali. Je, nalo hili mnawasaidiaje hao wafanyakazi ambao wako kwenye hiyo mikoa?
Asante. Swala la kwanza ni swala la likizo. Imekuwa likizo ya uzazi imekuwa changamoto. Kuna watu ambao hawapati kabisa likizo ya uzazi. Yaani anapojifungua ukiondoka umeondoka na kazi yako umepoteza. Hiyo tuligundua na tumeweka takwimu zake kwenye mikoa tofauti tofauti. Kuna watu ambao hawachukui likizo zao za uzazi, hasa wanaume. Wanaume hawachukui likizo zao zile za uzazi, aidha kwa kutokujua au kwa kukataliwa, kwamba sio wewe uliojifungua, kwa hiyo unakwenda wapi? Kwa hiyo tumeona ilikuwa ni changamoto. Kuna watu ambao wamekataliwa ajira kwa sababu hasa wanawake, kwamba wananyimwa ajira kwa sababu ni mwanamke, anajua kwamba yuko katika umri wa uzazi, atakaa siku 84 au siku 100 kama akijifungua watoto mapacha, kwa hiyo wamekataliwa ajira. Kwa hiyo hizo vyote vipo kwenye ripoti yetu na tumetoa mapendekezo kwa mamlaka husika ziweze kufuatilia hayo masuala kwa sababu ni uvunjifu wa haki za binadamu. Swala la kulipwa chini ya mshahara, mikoa yote tumekuta watu wanalipwa chini ya kiwango, mishahara chini ya kiwango. Kwa hiyo pia tumetoa mapendekezo, lakini mikoa kama Mtwara imezidi. Kuna swala la watu kutokujua haki zao kama hiyo swala la mishahara. Mkoa wa Tabora ndio umekuwa kinara kwa watu kuongoza kwa kutokujua haki zao, hasa za mshahara stahiki na kadhalika.
Mkurugenzi, kupitia ripoti hii una neno gani la kuambia serikali?
Kupitia ripoti hii serikali hasa taasisi za udhibiti, kwa sababu serikali inafanya kupitia zile taasisi za udhibiti. Kwa hiyo kupitia zile taasisi za udhibiti wafanye kutembelea haya makampuni, kutembelea viwanda mbalimbali, kuangalia jinsi gani wanaheshimu au hawaheshimu haki za binadamu. Wakikaa tu wakaletewa taarifa, ni kwa taarifa nzuri ambazo zinapikwa vizuri, lakini sio sisi tuliokwenda kabisa kule kwenye makampuni, kwenye viwanda, tumegundua kuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hebu watembelee ili kuangalia hali ilivyo, lakini haya mapendekezo yetu ambayo tunayatoa wayafanyie kazi. Wayafanyie kazi, basi tutakuwa tumeboresha haki za binadamu na biashara.
Ndiyo, naitwa Fundikila Wazambi, ni afisa mwandamizi kitengo cha utafiti, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Tuambie kile ambacho mmekifanya leo na tafiti zake kwa ujumla.
Ndiyo, ripoti tuliyozindua leo ya haki za binadamu na biashara mwaka 2020-2021 ni matokeo ya utafiti ambao tuliweza kufanya mwaka huu katika mikoa 15 kama ambavyo imeelezewa, na kikubwa tulikuwa tunaangalia haki za wafanyakazi, haki za ardhi pale ambapo ardhi inatwaliwa kwa ajili ya uwekezaji, uwajibikaji wa makampuni katika ulipaji wa kodi, uwajibikaji wa makampuni kijamii, uheshimu wa haki za binadamu kwa upande wa makampuni, lakini pia tuliangalia ufanisi sasa wa mamlaka za udhibiti na usimamizi katika sekta ya biashara. Na masuala kwa kiasi kikubwa tuliangalia upande wa haki za wafanyakazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ripoti imejikita katika haki za wafanyakazi, ambapo tumeona masuala mbalimbali. Kikubwa ni mikataba ya ajira. Wafanyakazi wengi bado hawana mikataba ya ajira. Kwa mfano asilimia ya wafanyakazi ambao walidai kuwa na mikataba ya ajira imepungua kwa asilimia 25 kulinganisha na utafiti uliopita wa mwaka 2019, na janga la Uviko 19 pia limechangia katika hili, ambapo tuliona mojawapo ya athari ilikuwa ni watu katika sekta mbalimbali kupoteza ajira zao. Kwa hilo limeonekana. Ameongelea masuala ya kunyimwa kwa haki ya likizo. Lakini swala lingine ambalo tumeliona ni baadhi ya waajiri kuwaambia wafanyakazi wao kwamba wasiende likizo watalipwa. Lakini kitu ambacho wafanyakazi hawajui ni kwamba unatakiwa akuache uende likizo na akulipe. Kitaalamu tunaita paid leave. So wengine wanasema mimi bana sasa nikienda likizo sitalipwa. Kwa hiyo hilo pia ni swala la uelewa mdogo kuhusiana na sheria za kazi. Uelewa mdogo, changamoto kubwa ni uelewa mdogo miongoni mwa wafanyakazi, lakini utekelezaji usioridhisha wa sheria. Sheria za kazi na kanuni vingi viko vizuri sana, ni mojawapo sheria nzuri, lakini sasa kasumba inakuja kwenye utekelezaji, na hapo ndio tunakuja tunazungumzia mamlaka za udhibiti na usimamizi pamoja na changamoto mbalimbali ambazo mamlaka hizo inakumbana nazo. Kikubwa ni hicho. Kingine kikubwa ambacho tumekiona kwa upande wa wafanyakazi ni mazingira ya kazi kutokuwa rafiki, hususan kwa makundi ya wanawake na watu wenye ulemavu. Sehemu kama za vyoo, changamoto za mahala pa kazi kama unyanyasaji wa kijinsia au kingono kwa upande wa wafanyakazi wa kike, ubaguzi wa wafanyakazi wa kike kwa sababu ya kama vile ujauzito na kuhitaji kwenda kunyonyesha. Ni mojawapo ya changamoto ambazo tumeendelea kuziona kwa upande wa wafanyakazi. Lakini pia tuliangazia kwa upekee sasa kwa upande wa wafanyakazi wa sekta ya usafirishaji, hususan madereva wa mabasi na malori ambao nao changamoto yao kubwa imekuwa ni masaa ya kazi. Wanafanya kazi kupita kiasi ambayo ni hatari kwa haki yao ya afya, ni hatari pia kwa haki ya watu wengine ya usalama. Imagine kama yule ni dereva wa basi anaendesha gari akiwa ana usingizi, tunaweza tukachangia pia masuala ya ajali. Lakini pia ripoti mbalimbali ikiwemo ya shirika la afya duniani imeonyesha pia kufanya kazi kwa muda mrefu kupita kiasi inasababisha vifo vya watu zaidi ya 700,000 kwa mwaka duniani. Na vinaathiri sana familia, kwa sababu hata huyu mtu hana muda wa kutosha wa kupumzika, hana muda wa kutosha wa kukaa na familia na masuala kama haya. Kwa hiyo pia hawa sekta hiyo, mojawapo ya changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Sekta ambazo haki zao wafanyakazi ambao wameathirika zaidi ambao tumeona katika sekta ya biashara ni hasa katika sekta ya ukarimu ikiwemo mahoteli, sekta ya usafirishaji, sekta ya ujenzi, Lakini pia sekta ya utalii na usafishaji nimeshataja. Hizo sekta zimekuwa na pia sekta nyingine nilikuwa nimesahau ni ya ulinzi binafsi. Walinzi nao inaonekana haki zao zinakiukwa sana. Swala la ujira kutotosheleza linachangiwa zaidi na waraka ule wa serikali kuhusu mishahara kutofanyiwa mapitio tangu mwaka 2013, wakati sheria inataka huwa unafanyiwa mapitio kila baada ya miaka 3. Kwa gharama za maisha unaweza kuona zimepanda juu kuangalia 2013 mpaka 2021, na waajiri wengi wanaangalia kile kiwango cha chini kabisa na lenga pale pale, japo tulipata pia kesi mbalimbali za wengine kulipa hata chini ya kile kiwango, na hii ni kwa sababu pia soko la ajira kuna ushindani mkubwa pia, na watu wengi wanahitaji kazi. Kwa wale waajiri nao wanachukuliwa kama advantage ya kuwanyanyasa sasa wale wafanyakazi ambao wapo. Kwenye utafiti wa ripoti kubwa tutaangalia pia swala la ajira sasa kwa sekta zote. Na tunataka pia tuangalie sekta ya habari. Tumekuwa tukipokea malalamiko mbalimbali katika hii sekta, upande wa haki za wafanyakazi katika hii sekta. Kwa hiyo nadhani tutaangalia pia huko. Kwa hapo pia sasa wale ambao wahoji watageuka wahojiwa. Kwa tutaangalia huko, lakini kikubwa ni kwa serikali kuchukua hatua. Athari ni kubwa. Sasa tukaona labda ile ni swala tu la haki za binadamu lituhusu, lakini athari huko mbele ni kubwa sana, sio tu katika upande wa biashara, bali katika maisha ya watu binafsi. Kwa sababu kama watu hawalipi mishahara yao inavyotakiwa, hawalipi kwa wakati, hiyo inakuja inaleta athari katika ngazi ya jamii, inaleta athari katika ngazi ya familia. Watoto watashindwa kwenda shule, watu watashindwa kujigharamia matibabu. Tumeona pia michango ya hifadhi ya jamii haipelekwi. Na wakati wafanyakazi wengi hawa katika hii sekta pia wana mikataba mifupi ambao watarajia kama ajira yake ikisitishwa basi aweze kwenda kuchukua kiinua mgongo chake kwenye hifadhi ya jamii. Anafika kule anaambiwa michango haijaletwa. Kwa hiyo ni tutoe rai kwa serikali kuongeza juhudi ya kusimamia, tuweze kuweka mizani kati ya uhitaji wa uwekezaji na uheshimu wa haki za binadamu. Asante.
Okay, katika